Bwana ni aje? Hope sana huko poa. Karibu sana kwenye simulizi sauti ya Bongo Vibe TV Online. Siku ya leo tumekuandalia simulizi mpya kabisa, simulizi ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Siri ya Ikulu Iliyonitesa. Simulizi hii inamhusu dada mmoja aitwaye Judith, mfanyakazi wa Ikulu huyu. Anakutana na visanga, mambo ya mauzauza, maisha mengi yasiyoeleweka ndani ya Ikulu mpaka kufikia kuandika barua nzito na siri hii kuitoboa rasmi kuhusu Ikulu ya nchini kwake. Simulizi hii imeandikwa na Kisiwa cha Masimulizi Entertainment. Wa follow pale Instagram utakometisha kinoma noma. Aso zaidi kufuatilia mwendelezo huu wa simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kwenye channel yetu ya YouTube ya Bongo Vibe TV Online. Usisahau tu kusubscribe. Na msimuliaji wako wa simulizi hii utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii nzito. Ni mimi Golden One, Mr. Dodi. Ni follow pale Instagram utakuwa umetisha kinoma noma, maana mimi nitakuwa nakupa update za simulizi mpya ambazo tutaenda kuziachilia mwezi huu wa 10 na mpaka 11, mpaka tunakuja kumaliza huu mwaka. Simulizi kali za moto tutakuwa tumeziachia. Ndio kwanza tuko episode ya kwanza kabisa ya Siri ya Ikulu Iliyonitesa, kisa kinachomhusu dada Judith, mfanyakazi wa Ikulu. Tuanze episode ya kwanza. Naitwa Judy na kuandikia siri hii nzito ya Ikulu iliyonitesa maisha yangu. Mpaka sasa naamua kuchukua maamuzi haya ya kujiua, maana mateso nilionayo si ya mwanadamu wa kawaida, na hata kama angekuwa mnyama basi angeshakufa muda kitambo tu. Njoeni mnitafute kuzimu kama mnahitaji roho yangu. Machozi yaliyojaa huzuni yalianguka katika karatasi ile iliyobeba ujumbe mzito wa Judy. Matilda, Matilda, ilisikika sauti ya mwanamke mzee akimwita Matilda. Barua ile ilikunjwa haraka sana na kuwekwa ndani ya ziwa la mwanamke yule aliyekuwa akisoma ile barua. Tukiachana na upande wa Matilda, ilikuwa ndani ya Ikulu mida ya saa 3 usiku. Ilisikika sauti ikitoka ndani ya chumba kimojawapo cha watumishi wa Ikulu, wafanyakazi. Tafadhali, tafadhali Judy, naomba unisaidie na kuomba tafadhali. Mwenzako sina hata dakika nyingi hapa. Watakuja sasa hivi na kuomba fanya kitu Judy. Judy anainuka na kuondoka kwa mwanamke yule aliyekuwa akimwomba msaada pasipo kugeuka nyuma wala kujali. Sikiliza Judith. Judy anageuka na kumtazama Margaret. Utakachoshuhudia nafanyiwa ndivyo utakavyokukuta wewe. Hii sehemu sio salama hapa. Hawaishi binadamu, wanaishi wanyama waliojaa ukatili. Unaniambia ndoto yako ilikuwa kuja kufanya kazi ndani ya Ikulu na unasema una furaha ukiwa ndani ya hii Ikulu. Maggie anashusha machozi huku akiendelea kumwelezea Judith nadharia ya Ikulu. Nakusihi sana Judy, badili ndoto yako haraka na uondoke ndani ya hii Ikulu. Hakuna raha humo kwa wafanyakazi kama wewe. Wewe ni takataka na ni chakula cha wanyama wakali waliomo ndani ya hii Ikulu. Nakusihi sana Judy, nitoe hapa mimi, najua njia zote za siri za kututoa ndani ya hii Ikulu. Tafadhali sana, na dakika 120 za uhai. Usiponipa msaada mapema, basi ndio utakuwa mwisho wangu wa maisha. Naomba fanya kitu ndani ya dakika hizi 120. Judy. Hayo yalikuwa ni maneno mazito ya Margaret, akimwomba sana Judy amsaidie. Judy alitoa machozi kwa kumwonea sana huruma Margaret. Alionekana yupo katika wakati mgumu sana pasipo kujua atafanyeje. Judy alipiga hatua na kutoka ndani ya chumba kile alichofungiwa Maggie. Akili ya Judy haikuwa sawa muda ule. Kwanza alikuwa anafikiria alichosema Maggie kuhusu ukatili unaoendelea ndani ya Ikulu. Je, ni kweli? Na la pili lililokuwa linamuumiza sana kichwa Judy, atoroke na Margaret ili kuokoa maisha yake au achane nalo liwalo na liwe. Ilikuwa ni huzuni sana. E bwana, tukutane katika episodi inayofuata, episodi ya pili, sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya sauti Siri ya Ikulu Iliyonitesa. Kumbuka, Hii ni SimuliziSwahili kutokea hapa Bongo Vibe TV Online. Watayarishaji wa simulizi hii ni kisiwa cha Masimulizi TV Entertainment. Wafollow pale Instagram utakuwa umetisha kinoma noma. Msimulizi wako wa hii simulizi ni The Golden One Mr. Dodi. Niko pale Instagram kwa jina la Mr. Dodi. Utakuwa umetisha kinoma noma kwa sababu mimi ndo nakupa update za simulizi kali ambazo tutashuka nazo hapa. E bwana, kwa wale ambao wako kwenye magrupu yetu ya WhatsApp watakuwa na tuenjoy vema vema, na wale waliopo kwenye channel yetu ya Telegram, maana kila episode mpya tutakuwa tunaishusha pale na kila simulizi nzuri inayofanya best tutakuwa tunaishusha pale. Usiache kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii ya kusisimua, Siri ya Ikulu Iliyonitesa, ikimwadisia kisa cha dada mmoja aitwaye Judy, mfanyakazi wa Ikulu. Itakuwaje kwa Margaret? Itakuwaje kwa Judy? Je, ataweza kumwokoa Margaret ama achane naye Margaret aambulie kifo, ama atoroke na Margaret hivi msala uwe wa wote wawili? E bwana, tukutane kwenye mwendelezo unaofuata. Chao.